Hapo kuna Tanzanite Hospital. Huduma sio kwangu mimi tu Mama Kijacho, huduma itakuwa kwa watu wote, hadi nyinyi waandishi hapo mtakuwepo. Yaani huduma iko full. Na madaktari wangu wamenipa ruksa ya kufanya tamasha, lakini kutakuwa kuna uangalizi wa kipekee kupitia Tanzanite Hospital. Nadhani watu wataona ile treatment ambayo itapatikana pale kabla ya performance, baada ya performance. Kwa hiyo tumejipanga.
Okay, labda
Mpaka nasimama hapa na kutamka tarehe, basi madokta tayari wameshanieleza tarehe zangu nazijua, na siku gani ambayo natakiwa kidogo nianze kupumzika kwa ajili ya kusubiria siku yangu ya kupata mtoto inshallah Mungu akijalia, naijua. So ndo maana nimeweza kuwa na nguvu za kusimama hapa kwa uangalizi wa madokta. Niko vizuri, niko very. So la pili, of course nitakuwa mke wa mtu. Songea na bahati. Naingia pale sio kama Nandy, naingia kama Mrs.
wewe kama nakuona.
Kwa hiyo management ya mume wangu mtarajiwa na management yangu bado inavutana. Unajua sasa hivi kidogo tuko kwenye vyombo vya habari wa moto nini. Kwa hiyo management yake kidogo inaringa na nini. Unajua kuna mahusiano na kuna biashara. Tunavutana kwenye masuala ya hela, jinsi. Unajua naye mwenyewe anataka treatment zake. Mambo ya ndoa ni familia nyumbani, mambo ya kazi ni kazi. Na hii tamasha ni tamasha kubwa, watu wanalijua na unajua tunafanya kwa ukubwa. Hakuna msanii anaenda pale halipwi, hakuna msanii anaenda pale hajapatiwa kile anachokihitaji. So I hope mpaka harusi inaisha, mpaka tunaenda kwenye huo mkoa, bwana harusi naye atakuwepo. Lakini tusubiri.
Sawa, swali jingine.
Ikiendelea.
Siwezi kusema ni bahati mbaya kwa sababu Mungu amenijalia mwaka huu imetokea nina ujauzito, lakini mwaka huu Nandy Festival ilikuwa inaenda hadi Burundi, ilikuwa inaenda, I think ilikuwa inaenda hadi Ghana kwa partnership ya Empower kina Mr. Eazi, ilikuwa imepangwa hivyo, lakini kutokana na tarehe zangu haziniruhusu kupanda ndege, haziniruhusu mpaka kwa muda huo, inamaanisha ningeweza kufanya labda festival miezi mitatu, lakini hii itakuwa sio ndefu sana, itakuwa ni fupi lakini kubwa, kwa sababu nisingeweza, kiu yangu imenikatalia kabisa kusema nisiweze kufanya tamasha wakati tayari watu wameshaliweka katika historia kwa sababu ya hali yangu. Kama hali inaniruhusu, imenibidi nifanye. So tutafanya hapa kwa ukubwa. Wasanii ambao nimefanya nao kazi, kwa mfano kama mwaka jana umeona wasanii wa nje, kwa mfano kama Joeboy alikuwepo, umeona kuna wasanii wa Kenya walikuwepo. This time we are looking forward kwa wasanii wetu wa hapa hapa, lakini huwezi jua. Unaona sasa hivi na ngoma mpya na Oxlade, and Oxlade anatamani sana kuwepo kwenye tamasha, na tunaendelea kuongea na management, lakini ni surprise, huwezi jua nani anaweza akaja, nani anaweza asije, lakini asilimia 99 ni wa Tanzania. Kama unavyojua sasa hivi Tanzania ngoma ni nyingi, watu wanafanya vizuri sana, new generation wanatisha, kina Lody Music, kina nani. So tunahitaji kuwapa nafasi watu kama wao waweze kuonyesha vipaji vyao. Naenda wapi? Lakini tutafanya mikoa michache kiukweli kutokana na hali yangu, umeona, na isingependeza tukafanya nyingi alafu mimi sipo, umeona. Japokuwa nilisema kwamba Nandy Festival sio kwamba ni lazima niwepo, kuna kipindi itafika itakuwa Nandy Festival ambayo itakuwa na wasanii hata 20 alafu Nandy hayupo, au Nandy yupo wala hata hapandi jukwani, yuko kwenye ana coordinate vitu. Lakini for this time najua watu bado wana queue na kuniona stejini, wana queue ya hivi na vile. Tutatangaza mikoa inayofuata, lakini watusamee kwa wale ambao tutaenda kwenye mkoa wao, lakini mwakani tunahakikishia Nandy Festival itakuwa miezi 4.